2, 1.
This is The Phone Call with Njita.
Haya, nakupigia, naitwa Njita kutoka Malindi Radio Bayana FM.
Naam.
Ehe, kuna mawili matatu hivi nataka tuongee, sijui kama uko na muda.
Muda upo.
Haya, kwanza congratulations dada yetu, tumeona umefanya ngoma nzuri sana Kimbelembele na imeenda sana.
Asante.
Hivi kwa nini kwa ile video tukaamua kumweka Mama Fatma kama victim?
Nilimuona anafaa kuwa kwenye ile video.
Mm.
Katika video zake ambazo nimemuona kwenye social media, na nikaingia kwenye inbox yake, nikamwandikia, nikamtumia na nyimbo, nikamwambia ningependa sana uwe kwenye nyimbo yangu kwa sababu naona unafaa kulingana na vituko vyako kwenye mtandao.
Mhm. Mhm. Kwenye
Unaweza, yes, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye TikTok kule, anaweza akafaa kuwa kimbelembele.
Mm. Okay.
Na akakubali na tukafanya kazi.
Okay. Alafu pia congratulations, tunaona ni ambassador wa unga aina ya Raha Premier.
Naam.
Sijui kama hii ni dili ya mwaka ama tunafanya tu kishikaji.
Nafikiri huu mwaka unaokuja utakuwa mwaka wa tatu toka tumeingia mkataba.
Mhm.
Na niko na Raha Premium mwaka wa tatu, huu mwaka ukiisha nitakuwa naingia mwaka wa tatu.
Oh.
Kwa hivyo niko nao, mimi ni ambassador upande wa Coast Region. So nimeshika kuanzia Mtito mpaka Malindi, Lamu, kote huko. So mimi ni wa Coast Region.
Malindi unatutembelea lini dadangu?
Very soon.
Eh.
Very, very soon.
Okay, alafu pia tunaona sana uko una keep sana consistency kwenye industry toka uanze muziki.
Naam. Naam.
Hivi siri yako ni nini hapa?
Nafikiri kuangalia kitu ambacho naweza kusema ni tumerahisishiwa mambo mengi sana kutoka social media imeingia.
Mhm.
Kwa sababu kitambo kulikuwa kuna limit.
Mm.
Ukifika kuna time ikiwa umenyamaza, umenyamaza kabisa.
Mm.
Nafikiri social media imekuja ikafungua watu akili zaidi, ikawa unaona kama kwenye music siko sana, lakini unakuja unajigundua kwamba una kitu chengine zaidi ya mziki ambacho ungetaka watu pia wakijue kukuhusu.
Mhm. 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 Mm.
Umeona, eh? Na pia ni rahisi imetufanya tukawa karibu sana, imetusongeza karibu sana na mashabiki, sio kama kitambo. Umeelewa, eh?
Mhm.
Kwa hivyo ikiwa uko karibu na mashabiki, na mashabiki ndio watu ambao sisi tunawataka.
Kabisa.
Yeah, kwa hivyo unapata uko karibu na mashabiki, unaweza ukaongea nao chochote kile, unaweza ukauliza maswali, unaweza pia ukapata advice kutoka kwa mashabiki.
Mm.
Nafikiri ndio kitu ambacho kinafanya kila siku nakuwa nina kitu kipi, hata kama sio mziki, naweza nikawachekesha, naweza pia kidogo kama nahuzunika nikarudi nikaongea pale nimehuzunika, kuna kitu fulani kimenifanyikia hivi na hivi na hivi.
Mm. Eh.
Oh, nafikiri social media ipo na sio wengi ambao wanajua kuitumia.
Mhm.
Hata mi naweza sema nime take time, lakini sijachelewa sana.
Mm. Eh.
Na nilipoigundua basi nikachukulia hapo.
Mm.
Nafikiri social media imenisaidia sana.
Okay, kwa hiyo social media imekusaidia sana ku maintain brand yako mpaka sasa hivi.
Yes, yes, yeah.
Safi sana. Alafu pia tunajua ulipoanza mziki ulikuwa unakaa Mombasa, lakini siku hizi tunakuona uko Voi.
Naam.
Ni kitu gani kilikufanya uende Voi?
Nafikiri nili fall in love na Voi sana wakati nilipokuwa na perform.
Mm.
Naweza sema nimeperform Kenya, nimeperform Tanzania sana pia, lakini wakati nilipokuwa naja kuperform Voi, niligundua kuna kitu fulani Voi, watu wa Taita Taveta kwa jumla.
Mm. Mm.
Kila ninapokuja kuperform Voi ama Taita Taveta kwa jumla, ama nikienda Taveta, nikienda Mwatate, kuna kitu yani kilikuwa kinanivutia, nikawa nasema siku moja nitakuja kuishi Voi.
Mm. Mhm.
Kwanza kuna mapenzi kupitiliza.
Mhm.
Yaani kuna ile watu wanakupenda mpaka unaona mtu anakuja klabu kuja kumuona Nyota Ndogo, lakini unapata mtu anakupenda, yani anapaka mtu analia, mtu anakuambia natamani ungekuwa mtoto wangu.
Mm. Mm. Mm.
Natamani mwingine anakuambia natamani ungeolewa na mwanangu. Natamani, yani kuna mapenzi fulani, lakini nafikiri pia Ukuaji wangu, malezi ambayo nimelelewa nyumbani, naweza sema nina heshima nyingi sana kwa wakubwa na wadogo.
Eh. Eh. Mm.
Hata kama mi ni mwanamuziki ambaye pengine nitajika, lakini kuna vitu ambavyo mimi nilikataa kubadilika, ambavyo vitu hivyo unapata kuna watu wengi sana wanataka wawe karibu na mimi kwa sababu sina inaitwaje, kitu ambacho nilikataa ni kiburi, na sipendi vita.
Mm. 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 Mm.
Ikiwa unaona sifai kwenye anga zako, siwezi kujilazimisha, na nikiwa nakuona pengine wewe ni mshari, siwezi kujisongeza karibu na wewe, na hata unitukane vipi, siwezi kukurudishia, nitajitenga tu na wewe.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ni mtu ambaye pia mahali nimelelewa kuna vitu ambavyo nilifunzwa jinsi ya kuishi na watu, ambacho naona nilipata hayo mapenzi zaidi Taita Taveta, na nikasema nitakuja kuishi huku, na sijawahi regret hata siku moja, na sijahamia Voi juzi.
Mm. Mm. Mm.
Nina miaka 17 sasa hii toka nimekuja kuishi Voi.
Kwa hiyo Mombasa, environment ya Mombasa ilikuwa haitupi hiyo love ambayo tunaipata pale Voi sasa hivi.
Nilipata mapenzi hayo Mombasa.
Mm.
Hata nilipokuwa najiongelesha mwenyewe, nilipojiita mkutano kwamba sasa nataka kwenda kuishi Voi, nilikuwa najiuliza kama unajua nayaona wakati naja kuperform Voi, lakini sijui kama nikiamua kuja kuishi Voi kama nitayapokea vile nilivyokuwa nayaona wakati naja kuperform.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nilikuwa najiuliza yale mapenzi ninayoyapata kwetu Mombasa, je, nitakwenda kuyapata yale mapenzi Voi?
Mm-hmm. Lakini tukayapata
Lakini nikayapata double. Ha?
ukayapata double.
Nikayapata double. Kwa hivyo kwetu napendwa, lakini huku mazee double.
Alafu Nyota,
Mm.
tunajua toka zamani hizo mkianza mziki na sasa hivi kwenye soko la mziki limekuwa sana hivi, unafikiri utofauti wa zamani na sasa hivi kwenye industry ni nini?
Mm. Mm. Nini, tofauti upo. Ile kitu naweza kusema ni sahii muziki umekuwa, lakini hakuna upendo.
Hakuna ile love kama zamani. So zamani kulikuwa na love.
Love hakuna, love hakuna, especially kimimi nikizungumzia kuhusu Coast, mimi kama mama, kwa sababu si wasanii wadogo zangu wananiita mama, watanisamee kwa sababu watu wanasema wanatakikana wapewe nguvu na mama.
Mm. Mhm. Mhm.
Mama akivunjika moyo, watoto wanavunjika moyo kabisa, si ndio?
Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa watoto watakushinda, hata watoto hushinda wazazi tabia, si ndio?
Mhm.
So mi nilishindwa na Mombasa.
Mhm.
Mombasa ilinishinda, Mombasa imeni let down upande wa industry, kwa sababu unapata ukiona wakati sisi tukianza kulikuwa na upendo mwingi sana, upendo wa hali ya juu, yani kama mimi si perform lakini Escobar ama mtu fulani ana perform, wasanii tunashikana, tunaenda tuna support.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Kusupport, aha.
Mchana siku ya pili inakuwa kila mtu anazungumzia yule msanii.
Mm.
Presenters walikuwa na umoja, lakini sasa hii imesambaratika, imesambaratika.
Mm. Sahihi hakuna.
Yani kimimi kwanza, kitu ambacho kinaniudhi, kinaniuma zaidi ni kuona msanii anamanejiwa na presenter.
Mm.
Msanii anamanejiwa vipi na presenters?
Eh.
Na haijawahi kutokea Nairobi wala haijawahi kutokea hata Tanzania, lakini hii tabia imekuja wapi Mombasa?
Mm.
So unafikiria kama presenter ana manage msanii, unafikiri redio hiyo itacheza nani sana?
Mm. Sitacheza huyo huyo msanii.
Of course itacheza huyo msanii, of course atapewa kipaumbele.
Kwa hiyo wasanii wengine na wasanii wengine inabidi
So hii ni kitu ambacho alafu pia wasanii na mapresenter na ma DJ sasa, mpaka ma DJ wameingia humo ndani, yani ma DJ pia wamekuwa mastaa, yani ukitoa nyimbo pia wao wana wasanii wao wao ambao watakaowacheze wao, ili show zikitokea wawachukue hao wasanii hao wawapeleke.
mm. Mm. Hao hao.
Je, hiki kizazi ambacho kinakuja saa hizi tunakiweka wapi?
Mm. Kweli kweli.
Naelewa kitambo ulikuwa ukinioji ukiniambia utamwambia nini Nyota mzazi ambaye mtoto wake ana talent ya kuimba, nakwambia 100% kwenye mziki kuna pesa, na yes, kwenye mziki kuna pesa, lakini hiyo pesa sasa ni ya watu kujuana, sio talent tena.
Mm. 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 Mm.
Sahii sio talent tena. Sahii mtu wa hit kwa sababu ako na talent, Sasa hii mtu ana hit kwa sababu watu wanajuana, ambayo inasikitisha, talent zinapotea, wasanii wanachanganyikiwa. Kuna mtu anasema mi nataka kuwa mwanamuziki kama Nyota, lakini mimi nilitoka mwaka wa 2000. Mwaka wa 2000 kulikuwa na support 100%. Sasa hii ukitoa nyimbo ambiwa ngoja tutamuona na hilo nyimbo lake litafika wapi. Kwa hivyo kama hauta deal na social media utabaki unakufa na ugonjwa wa moyo. Kwa hivyo mi Mombasa imenibwaga hiyo. Siku ile Mombasa watu watakuja pamoja, presenter wasikilizane, wasanii wasikilizane, yani kuwe na meeting ya wasanii kwa pamoja, yani kusiwe na sijui huyu anamiliki nani, huyu sijui anamiliki nani. Hiyo ndio inamaliza kabisa. So kidogo wameni let down, watoto wamenishinda. Wacha nibakie jikoni.
Ah, sawa sawa. Alafu kuhusu msichana wako Barka, tunamuona sana kwenye mitandao na unamhusisha na shughuli kadha wa kadha zako.
Naam. Naam, naam.
Hivi ni kitu gani kwake umeona sana mpaka ukaamua umhusishe kwenye biashara zako?
Unajua mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ni kama vile mi nasema nimelelewa na heshima, na hiyo heshima niko nao mpaka leo. Ningetaka na industry naiona, najua Barka ako na talent, lakini talent haipotei.
Hakuna talent gani?
Talent haipotei. Barka ana talent nyingi. Barka anapenda kupika, Barka anaweza act, Barka anaweza kuimba, Barka anaweza kudance, na Barka yataka kuwa daktari.
We.
Elewa? So ndoto yake ni kuwa daktari, lakini bado yapenda kuimba.
Sawa.
Umeona? Kwa hivyo kimimi namlea sana kwa sababu naogopa sana social media. Unaona imefika mahali mpaka watu wanasukumana kufanya kitu fulani ili mtu uwe kama mtu fulani. Unaona wasichana wadogo wanaenda wanaongeza makalio mpaka wanakufa. Kwa hivyo mimi ni mama ambaye watoto wangu washukuru kwamba wamekuwa pia wakanipata kwamba bado nina jina.
Kabisa.
Unajua kuna ile mtoto anaweza akazaliwa akaambiwa, wajua mamako alikuwa yuaitwa Nyota Ndogo wewe. Wewe umempata mamako hayuko kwenye music, lakini wamenipata bado nina jina langu. So mi niko na chance ya kuambia watoto wangu kuhusu sanaa na kuwalea, yani kuwaonyesha kwamba kuna vitu tofauti na vile ambavyo wanaviona kwenye mitandao. Sitaki mtoto wangu kesho nimuone ameenda kuweka makalio makubwa kwa sababu ya fulani anamuona anaishi vizuri, ambayo yale maisha ni ya social media. Ndio maana utanipata mimi Nyota huwa sijali. Nikiamua nataka nipige makeup yangu vizuri, mumuone Nyota Ndogo, sasa huyu ndio msanii, ni sawa.
Aha.
Nikiamua naenda kwenye social media bila makeup, mi sijali.
Ni sawa sawa tu.
Kwa nataka watu wanijue huyu ndio mi, huyu ndio mimi.
Hayo hayo. Ndio wewe.
Nikiamua nitoke nje nifagie na dera langu bila viatu, mi nitafagia. Na hiyo ndio kitu imeleta mashabiki zangu karibu na mimi zaidi, kwa sababu wanajua Nyota anaweza akawa chochote kile akitaka, lakini mwisho wa siku Nyota ni Mwanaisha, ana maisha yake. Kwa hivyo mimi nalea watoto wangu kulingana na kile ninachokiona. Bado tunaishi na kuna mambo mengi sana yanaendelea katika haya maisha yetu, lakini muhimu kutimiza ndoto ya mtoto wako.
Kabisa kabisa.
Naam.